Mama wa Waislamu huyu, mmoja katika mama waliokuwa na busara na hekima, aliyewahi kumpa Mtume ushauri. Miongoni mwetu sisi kuna watu wanadhani kwamba mwanamke si mtu wa kusikilizwa aslan, wala mwanamke si mtu wa kupewa priority eti na yeye akatoa rai, au mwanamke si mtu wa kuelekeza jambo, hana lake, yeye ni mtu wa jikoni tu. Mama huyu aliwahi kumpa mashura Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwahi kumpa ushauri Mtume wakati wa sulhul Hudaybiyah. Mtume alipokuwa anakwenda zake Makka kwa ajili ya umra, makafiri wakamzuia na kukawa kuna negotiation between muslimin na kufar ikiongozwa na Mtume. Ndio katika hayo magomvi tunayoyazungumza, akaja Suhailu katika miongoni mwa wale wajumbe wa makafiri. Suhail akawa na negotiate na Bwana Mtume, wakafikia pahala kukaekwa masharti au kukaekwa bunudi ya mkataba wa sulhi al-Hudaybiyah, vifungu maalum vya maridhiano na maelewano kati ya kundi hili na lile. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakubaliana nao. Mwisho, mahala shahid, ni kisa kirefu. Rasulullah alitoa amri kwa masahaba zake, akawaambia qumu fanharu wahliqu, nyanyukeni vijana wangu, nendeni mkachinje wanyama wenu. Unajua, ukienda zako kufanya ibada ya umra, ukienda kufanya ibada ya haji, ukienda kufanya ibada ya manasik, kuna kunyoa ukishamaliza zile ibada zako, na ukifanya mambo ya hija kuna na kuchinja. Basi Mtume akawaambia Waislamu, qumu ihliqu ruusakum, nyanyukeni kanyoeni. Watu wakaambiwa mara ya kwanza asisimame mtu. Mtume akarudia, qumu, nyanyukeni, nendeni mkanyoe na mkachinje. Hakusimama mtu. Mtume akarudia mara ya tatu, simameni, kachinjeni, kanyoeni. Hakusimama mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi katika hema lake. Hapa ni nje ya Makka, Hudaybiyah, hawajaingia Makka. Masahaba wanaona vipi tunaamrishwa kuchinja au kunyoa wakati hatujafika pahala panapohusika, hatujaingia Makka tukafanya ibada. Mtume sisi hatujaikanyaga haram, anatuamrisha tuchinje na tunyoe wakati kile kilengwa hatujakitekeleza. Mtume akaingia kwenye hema lake akionekana maghmum, mahmum, anaonekana na mkewe Ummu Salama. Una nini ya Rasulullah? Anasema, angalia, na waogopea hawa isije ikashuka adhabu kutoka kwa Allah kwa kutosikiliza amri ya mtume wao. Nimesema mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hakunyanyuka mtu. Unawezekana hapa kukashuka adhabu ikawaangamiza hawa kwa kutosikiliza amri ya mtume. Hicho ndicho kinachoniumiza. Ummu Salama akamwambia Rasulullah, kwani unalitaka hilo kweli? Aturidu dhalika ya Rasul, unataka wafanye hilo ambalo unataka? Ndio maana yake kuambia nendeni mkafanye kitu fulani kabisa. Ukhruj wala tukhbiru bihadha ahadan, toka nenda katika sehemu yako unayochinja mnyama wako, wanhar, chinja mwenyewe, usimwambie yoyote wala usimwite yoyote. Kisha ud'u haliqaka liyahliqak, mwite kinyozi wako akunyoe. Usimwambie mtu wala usimwambie yeyote, chinja mwenyewe, nyoa mwenyewe, rudi zako, tulizana. Huu ushauri ulikuwa mama yetu Ummu Salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ikiwa mimi mtume wa Mungu nimewaambia hawajasikia, we ni nani? Wewe mwanamke kazi yako kukoroga koroga maharagwe tukwende jikoni, wewe usiniambie, wewe una lipi la kuniambia? Hapana. Mtume akatoka akaenda akachinja, Akenda akamwita kinyozi wake akanyoa. Sahaba walivyomwona Mtume amefanya vile, wote wakatiririka, wakenda wakafanya alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam.